Ila ibada ya sala Mwenyezi Mungu hakuitolea nafasi kwamba uje uifanye wakati mwingine, wakati wake unapofika, kwamba sasa hivi kwanza wewe fanya mambo yako, madhali mgonjwa basi masemewa kwanza utakuja kuswali ukipona maradhi, au msafiri basi kwanza nenda na safari yako, utaswali baadaye mpaka ukifika. Ibada ya swala kwa hakika haikuwekewa nafasi kama hiyo. Si kama Mwenyezi Mungu hapendi ibada ya saumu, si kama Mwenyezi Mungu hapendi ibada ya hija na menginezo, lakini mambo kuna kuzidiana na kupitana. Iliyoko mbele zaidi ni ibada ya swala, na kwa ibada hiyo ndiyo ibada ambayo awwalu ma yuhasabu nnasu yauma alqiyama, jambo la mwanzo ambalo watahesabiwa watu siku ya Kiyama kabla ya mambo mengine, as-sala. Kwanza itaangaliwa ibada ya swala, ikionekana kuwa ni kamil, imekamilika, hapo ndipo zitapoangaliwa ibada nyingine, na swala kama imefisidika, imeharibika au si kamil, basi huwa tena hakuna haja ya kuangaliwa mambo mengine. Kama mtu kafeli kwenye sala ndo kafeli. Na ndiyo maana ikawekwa jambo la pili tu katika nguzo za imani za Kiislamu, katika nguzo za Kiislamu tano, ikawekwa ya pili tu ibada ya sala. Mara mtu baada ya kuamini Mwenyezi Mungu, basi anatakiwa akitamka shahada mbili katika nguzo za Kiislamu, ya kwanza ni shahada. Akishatamka shahada mbili, pale pale anatakiwa afanye ibada ya sala, hamna kungojea ngojea. Tukasema katika darasa iliyopita, ibada ya sala ni ibada ambayo nyudhuru zake ukiangalia kwenye vitabu mbalimbali hutokuta nyudhuru nyingine zaidi ya kuwa mtu labda amepata ugonjwa wa akili, wa naudhu billahi min dhalik, au mwanamke yumo katika siku zake za miezi, walhamdulillahi alladhi khalaqana rijalan. Na kwa hilo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba ni wanaume. Ina maana sisi tuko katika ukamilifu wa ibada, hatujapungua pahala. Wanawake wamepungua pako pahala katika ibada, hawasali katika siku za miezi, na siku hizo zikimalizika hawalipi tena ibada ya sala, wanaangalia na nyinginezo, na sio zile ambazo hakuziswali. In istataa alqiyama, ibada hii namna Mwenyezi Mungu anavyoipenda na hakumwachilia mja nafasi yoyote ile. Mja akiweza kusimama, salla qaiman, atasali wima. Idha lam yastati', hakuweza kusimama, salla qa'idan, atasali kwa kukaa kitako, kama tulivyosema katika darasa lililopita nyuma. Idha lam yastati', hakuweza kukaa kitako, salla ala jambihi, atasali juu ya ubavu wake wa kulia huku anaelekea kibla. Idha lam yastati', na pindi hakuweza kulala ubavu, salla mustalqiyan ala dhahrihi, atasali hali ya kuwa ni mwenye kuegemea juu ya mgongo wake. Idha lam yastati', na kama hakuweza kulala kichalichali kwa kuegemea juu ya mgongo wake, au maa, hapo sasa atafanya kuashiria, wa ashara birasihi, na ataashiria kwa kichwa kwamba ndo ana rukuu na anafanya itidal, samia Allahu liman hamida, na anakwenda kwenye sijida kwa kichwa, na atafanya sijida yake kichwa chake kuinama zaidi chini kuliko alipoinama kwenye rukuu, na Mwenyezi Mungu ataipokea sala ile, na swala ni sahihi. Na huenda huyu anasali katika wakati mgumu kama huo, pengine anaumwa taabani, huenda swala yake ikawa nzito zaidi kuliko wale waliostarehe, wako katika afya zao na wanaswali kwa kusimama. Huenda wakawa akili zao haziko pale wala hawana khushui katika swala. Huenda mwenye kuswali kwenye hali ngumu hiyo akawa swala yake nzito zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Idha lam yastati', pindipo mtu hakuweza hata kuashiria kwa kichwa, salla biainaihi, ataswali kwa macho yake mawili.
Je, sual, hal hunaka udhrun, hapo pana udhuru wowote kwa ibada ya sala, kwamba labda pako pahala mtu kasamehewa aswali mpaka kwa macho? Hal hunaka udhurun, je, pahala hapo uko udhuru wowote? La, kwa hakika katika ibada ya sala hakuna udhuru, na tusite mara moja desturi yetu tulionayo ya kudharau sala na tukajidai kwamba sasa hivi tunashughulika na mambo yetu na tutailipa sala baadaye. Tuliwache mara moja jambo hilo, halitotusaidia na Mwenyezi Mungu hakubali.